Naam, Ahmed, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, wewe ndio semaji pekee ambayo imepata bahati ya timu yako kuwa ni timu ambayo imeandika rekodi ya kuondoka na magoli mengi ndani ya msimu huu. Pengine hakuna timu yoyote, si hapa Afrika wala bara la Ulaya. Kwanza unajisikiaje kuwa kati ya moja ya semaji ambao umefanya makubwa msimu huu?
Kama Simba msimu huu ukituuliza, hatuwezi kusema tumefanya makubwa kwa sababu kwenye mpira wa miguu ukubwa wa jambo ni taji la jambo lenyewe kwa maana ya ligi, na Simba hatujafikia malengo ya kuchukua taji hilo na mataji yote ambayo tumeshiriki tumeyakosa. Maana yake ni kwamba msimu huu sisi kama Simba tunaohesabu kama ni msimu ambao tumefeli kutimiza malengo yetu, lakini tunavyo vitu vingi vya kujivunia, ikiwemo wachezaji bora ambao tunao kwenye timu, na hivi sasa maana yake ni kwamba kumalizika kwa msimu huu inatupa nafasi ya kwenda sasa kuandaa structure nzuri ya vipi tufanye msimu ujao ili tuweze kurejesha mataji yetu.
Pengine vita ambayo ilikuwepo siku ya leo nilikuwa ni vita ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wakati mchezo unaendelea, mashabiki walikuwa wakiombea Saido Ntibazonkiza aweze kumpindua Fiston Kalala Mayele, lakini Mungu amejalia wameweza kuwa sawa. Pengine kama msemaji, una kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ama ukampongeza Saido Ntibazonkiza kwa yale ambayo ameyafanya? Mechi mbili amekuja amebadilisha taswira nzima ya ushindani.
Kwanza Saido anastahili pongezi sana. Ni miezi minne tu ndani ya Simba, lakini ameweza kufanya makubwa sana. Ameweza kuadapt kwa haraka sana na hatimaye kufanya yote ambayo ameyafanya. Na hii ndio maana ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa hasubiri mpaka aanze kuzoea, kujua na kufanya vitu kama hivyo. Saido ni mchezaji mkubwa ambaye ukimweka mahala mara moja anakuonesha thamani yake. Saido tumemchukua dirisha dogo, lakini yale ambayo ameyafanya kana kwamba alikuwa Simba kwa miaka mingi zaidi. Anastahili pongezi. Na sisi kama Simba tunamtambua kama ni mchezaji bora wa ligi msimu huu. Takwimu zinambeba, ana takwimu bora na nzuri kuliko mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Ana magoli 17 ya kufunga, magoli 12 ya kufunga, ya kutengeneza. Jumla magoli 29. Kwa mtu mmoja peke yake amehusika kwenye magoli 29. Ziko timu zaidi ya 6 kwenye ligi ya Tanzania, timu nzima haijafikisha magoli 29. Kwa hiyo hii tu peke yake inakuonyesha kwamba Saido ni one of the best players kwenye ligi ya Tanzania, na tunaamini anakwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu, lakini vile vile tuzo ya kiungo bora wa msimu na vile vile tuzo ya mfungaji bora wa msimu.
Ahmed, nimezungumza na Juma Ramadhani Mgunda, kocha msaidizi wa kikosi, amesema msimu unaofuata anakwenda kuijenga Simba. Lakini pia nikazungumza na kocha mkuu Robertinho, kauli kubwa ambayo amezungumza, wanakwenda kuijenga Simba imara. Kwa mantiki ya mazungumzo haya, tunaiona Simba wapi msimu ambao unafuata?
Muda huu ninapozungumza na wewe, viongozi wanaumiza kichwa kutengeneza Simba iliyokuwa kabambe. Tumepoteza mataji yote msimu huu na msimu uliopita. Hii maana yake ni kwamba inatuamsha ya kwamba tufanye vizuri msimu ujao. Na msimu ujao tunawaahidi mashabiki wetu, we will never let them down. Tunakwenda kufanya usajili mkubwa na kwenda kutafuta watu ambao wana kiu, watu ambao wana njaa, watu ambao wana uhitaji, watu ambao wana nguvu ya kutupa mataji. Na of course wapo wengi Afrika, tunakwenda kuwachukua kuwaleta Simba Sports Club. Wana Simba ni waombe tu kwa hivi sasa wawe na utulivu, mwenye kwenda likizo aende likizo, mwenye kupumzika aende kupumzika. Baada ya muda mfupi ujao tunaanza kutambulisha nyota wetu wapya.
Katika kutambulisha nyota wenu wapya, pengine kuna maandalizi gani ambayo mmeandaa kuelekea michuano mikubwa barani Afrika, michuano yenye thamani kubwa, michuano ya Super Cup?
Maandalizi pekee kwenye mpira wa miguu ni usajili. Hicho tu ndicho ambacho tunakwenda kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi ya kwenda kucheza Super League, maandalizi ya kwenda kucheza kombe la ligi ya mabingwa Afrika, maandalizi ya kucheza ligi kuu ya NBC, yote yanategemea usajili bora. Na safari hii tunakwenda kufanya usajili bora.
Mchezaji gani baada ya Erasto Nyoni anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Baada ya Erasto Nyoni kwamba ameshaondoka,
Yaani anategemea kuondoka ndani ya kikosi cha Simba.
amekwambia.
Inasemekana kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Swali lako ni kwamba umeshamuondoa tayari sasa.
Inasemekana.
Vinasemekana vingi, vinasemekana vingi, vingi vinasemekana. Lakini nani anaondoka ndani ya Simba?
Simba tunayo formalities yetu ya kutangaza wanaoondoka. Mchezaji anaondoka Simba ambaye sisi namtambua kama shujaa, iko namna ya kutangaza kuondoka kwake. Haitakuwa kihunihuni namna hiyo. Tutatoa taarifa rasmi ya nani anaondoka na kwa nini anaondoka, na baada muda mbadala wake atakuwa ni nani.
Ahmed, neno la mwisho, hawa wote ambao unawaona wanakufuatilia ama wanaifuatilia Simba ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa na klabu ya Simba katika ups and down, katika faraja na huzuni. Pengine mnawaambia nini mashabiki wenu na wanachama wenu ulimwenguni kote?
Kwanza, huu ndio mpira wa miguu, unapanda shuka nyingi, una machozi na furaha. Mtu yoyote ambaye anashabikia mpira wa miguu lazima atambue kuna siku atacheka, kuna siku atafurahi. Sisi kama viongozi jukumu letu ni kuona wanacheka muda mrefu zaidi, wanalia kidogo. Lakini kwa msimu huu niwapongeze mashabiki wa Simba kwa kuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba Simba yao inafanya vizuri. Na tuwatake radhi pale ambapo tuliwaumiza, na yale maumivu ambayo tuliwaumiza yanatupa hasira ya kutengeneza Simba nyingine kwa ajili ya msimu ujao. Niwaambie tu, msimu ujao tunakwenda kuwatengenezea Simba iliyokuwa imara, Simba ya kitofauti, Simba ya ajabu kweli kweli, Simba ya mataji.
Nikushukuru sana Ahmed Ally.
Asante.